Mstari wa 42. Kitabu cha Marko mlango wa 5 ule mstari wa 35 hata ule mstari wa 42. Nami ninasoma kwa msaada wa Bwana. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila ni Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Watu wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na watu waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alipokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana nakuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchana wa leo ambaye amenipa neema na kibali ya kusimama mbele yenu ili aweze kunitumia yeye mwenyewe aseme pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru sana baba yangu askofu kwa kunipa nafasi hii ili Mungu aweze kunitumia kwa ajili ya kusema pamoja nasi. Lakini sitaacha kuwashukuru wachungaji wote pamoja na wote ambao wamekubali basi nisimame katika zamu hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo ninatamani Roho Mtakatifu atuongoze kwenye kichwa kidogo kinachosema usiruhusu maisha yako ama huduma yako kuongozwa na habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu maisha yako ama huduma yako kuongozwa na habari mbaya. Kitabu cha Marko ni kitabu ambacho kimeandikwa na Marko na inasadikiwa ni kitabu ambacho kimeandikwa miaka 30 baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Lakini ni kitabu ambacho kimeelezea matukio mengi ambayo Yesu alikuwa akiyatenda. Kimezungumza zaidi sana kwa habari ya miaka 3.5 ya huduma ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinashuhudia ile miujiza ambayo Yesu alitenda katikati ya huduma aliyofanya. Na katika mlango wa 5 ni mlango ambao umeelezea matukio matatu muhimu, matukio ambayo yanatuonyesha jinsi ambavyo maisha yetu yanaweza yakaharibika pale ambapo yataongozwa ama yataendeshwa na habari ama taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kijana Mgerasi ambaye maisha yake yaliongozwa na habari mbaya ya yeye kuishi milimani na makaburini, ambao watu walimchukulia kwamba ni mtu ambaye hawezi kukaa katikati yao kwa sababu aina ya maisha alionayo yalikuwa hayaonyeshi uzuri wala watu kutamani.
Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akabadilisha maisha yake, akatoa kwenye ubaya, akawa ni kijana mzuri ambaye anafanya huduma, akatamani kwenda na Yesu. Hata wewe ninachokuambia mchana wa leo, unaweza ukawa unaishi kwenye habari mbaya, unaweza ukawa maisha yako jinsi unavyoyaona hayaendani na jinsi watu wanavyotaka, kwa sababu wanapoyazungumzia maisha yako ni mabaya. Lakini mchana wa leo nataka nikuambie, ukikutana na Yesu atabadilisha habari mbaya ya maisha yako. Ukikutana na Yesu atabadilisha historia mbaya ya maisha yako. Watu walikukataa, watu walisema haiwezekani, ukarudi katikati ya jamii, lakini yule kijana alipokutana na Yesu maisha yake yakabadilishwa. Kwa hiyo hata na wewe maisha yako yanaweza yakabadilishwa utakapokutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini habari ya pili, yuko mwanamke ambaye maisha yake yaliongozwa na habari mbaya. Aliishi katika historia mbaya ya kutokwa damu miaka 12. Watu walimtenga, watu walimkataa, watu wakasema hawezi kukaa na wao, akahangaika kila mahali. Lakini alipokutana na Yesu, akagusa pindo la Yesu, historia ya maisha yake ikabadilika mara hiyo. Hata wewe mwana ulioko hapa, mtu wa Ndaga, mtu wa K.K.A.M, ninakuambia mchana wa leo, utakapokutana na Yesu, hata kama waliharibu historia yako, hata kama walisema maisha yako mabaya, lakini Yesu atabadilisha na historia yako itakuwa njema na maisha yako yatakuwa mazuri, kwa sababu yuko Yesu abadilishaye maisha. Dini haiwezi kubadilisha maisha, dhehebu haliwezi kubadilisha maisha, lakini Yesu anaweza kubadilisha. Tafuta Yesu leo ili abadilishe historia ya maisha ya kwako. Tafuta Yesu leo ili abadilishe historia ya familia yako. Tafuta Yesu leo ili abadilishe historia ya watoto na familia nzima ili wakabadilike. Lakini Yesu akiingia ndani yake, haleluya, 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 haleluya. Lakini mtu wa tatu ambaye ndio nataka tuzungumze habari zake ni mtu mmoja anaitwa Yairo, ambaye Biblia inasema alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alikwenda kumsikiliza Yesu, lakini wakati anamsikiliza Yesu, wakaja watu wa nyumbani kwake wanamletea habari mbaya ya kwamba binti yake amekwisha kufa. Lakini Yairo wakati anapewa habari hizo hakuacha kumsikiliza Yesu, aliacha kuwasikiliza wanaompa habari mbaya, akamsikiliza Yesu. Na Yesu akamwambia usiogope, wewe amini tu. Nini nataka nikwambie mchana wa leo, unaweza ukawa kuna watu wanatengeneza habari mbaya ili walete habari mbaya kwenye maisha yako, ili wakutoe mahali ulipo, ili wakutoe mahali ambapo Bwana amekuweka. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, wakikaa vikao vyao wakatengeneza habari mbaya, wewe usiwasikilize, wewe sikiliza Yesu, kwa sababu Yesu akisema hawawezi kukugeuza. Wakileta habari mbaya kwa habari ya watoto wako, usiwasikilize wao, sikiliza Yesu anasemaje. Sikia nikwambie, wako wanaotengeneza habari mbaya huko kwenye vijiwe vyao, huko kwenye mitaa yao, wakikwambia huko K.K.A.M umepotea, usiende huko, huko unapotea utarudi. Sikia nikwambie, usiwasikilize wao, sikiliza Yesu anasemaje. Sikia mtu wa Ndaga, hata kama mko wachache, wamesema mtainuka, wamesema mtarudi kwao, usisikilize habari zao, sikiliza habari za Yesu anayesema nimekuita kwa ajili ya kuokoa watu, nimekuita kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sikiliza habari za Yesu, usisikilize habari za watu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Sikia, kuna watu wameumbwa kazi yao ni kutengeneza habari mbaya, na wewe ukipokea habari mbaya wanaokuletea, maisha yako yanaharibika, utaishi kwa namna ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wachungaji wa K.K.A.M, sikia hili. Kuna watu wanaosema habari mbaya Wanaleta kwenu ili musikie habari mbaya, muishi habari mbaya, ili muache kile cha kimungu ambayo Bwana amekusudia kwa majira haya. Lakini ninachowaambia, habari mbaya yoyote itakayotengenezwa, acha ishie kwao. Wewe sikiliza habari ya Kristo, ili Kristo aweke habari ya injili ndani yake, ili Kristo aweke habari ya kuinua kanisa ndani yako, ili ndani yako kusiwe na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vikao vinakaa vya kutengeneza habari mbaya, vya kutengeneza maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu watatumwa, baba askofu, kuna watu watatumwa, wamekaa vikao, wamemaliza, wanasema anakuheshimu wewe, wanaambiwa nenda kamletee habari ya kwamba huko aliko askofu anajidhalilisha, yuko kwenye kakundi kadogo, njoo kwenye kundi kubwa. Hizo ni habari mbaya. Kundi alilokupa Yesu ndilo alilona ni kubwa kuliko hilo la kwao, ndio maana amekuweka huko. Habari mbaya ya kwao isikutoe kwenye uwepo. Habari mbaya ya kwao isikutoe kwenye uwepo wa Bwana. Wewe uliyeko hapa, acha waseme habari mbaya, wewe songa mbele. Acha watengeneze maneno, wewe songa mbele. Acha waseme utakufa, usisikilize, wewe songa mbele. Wakamwambia Jairo, mtoto wako amekufa. Yesu akamwambia usiogope. Haleluya, haleluya. Kuna watu kazi yao ni kutengeneza habari mbaya, kutengeneza historia inayoharibu maisha yako. Ukisikia habari zao, ukisikia taarifa zao, ukazipokea, ukatembea nayo, unapotea, unatoka kwenye uwepo, maisha yako yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yairo anaambiwa mwanao amekufa. Yasikilizwa anaoleta habari, anasikiliza Yesu anasemaje. Sikia nikwambie, mwana K.K.A.M mlioko mahali hapa, watakuja watakwambia maisha yako hayaendi tena tena, hauwezi kuinuka tena. Wewe uliye mgonjwa atakwambia huu ugonjwa unaua. Sikia nikwambie, usisikilize wanasemaje, sikiliza neno la Bwana linasemaje. Wakisema utakufa, waambie Bwana anasema sitakufa bali nitaishi, ili nisimulie matendo makubwa ya Bwana. Wakikwambia wewe hautaweza kupita hapa, hapa hakuna njia, waambie Bwana ni njia, kweli na uzima, katikati hapa napita, kwa sababu yuko Bwana anayesema na wewe. Haleluya, haleluya. Wakiinua habari zao, inua habari za Yesu. Wakiinua taarifa zao, inua taarifa za Yesu. Na kwa taarifa ya Yesu utasonga mbele, na kwa taarifa za Yesu utainuka tena, na kwa habari za Yesu watakuheshimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, wako maadui zako ambao wanatengeneza habari mbaya, lakini wakimaliza kuleta habari, usipopokea habari yao ukapokea habari za Yesu, Yesu atawapa mshangao. Hatawapa mshangao tu, Biblia inasema wakapata mshangao mkuu. Wako watu watakaoshangaa mshangao mkuu kwa jinsi ambavyo mnaenenda, kwa jinsi ambavyo mnamtazama Bwana. Haleluya, haleluya. Ngoja niwaambie wanandaga, wako watu leo hapa Ndaga wamepata mshangao mkuu. Walijua wale watu 9 waliokwenda kuanza wataendelea kuwa 9, lakini leo wamepata mshangao mkuu. Wameona maelfu ya watu wakiandamana, wakishangilia, wakasema Jehova yupo, wakasema ahimidiwe Bwana, wakapata mshangao mkuu. Haleluya, haleluya. Habari mbaya zisiwe sababu ya maisha yako kukwama. Acha waongee, acha waseme, lakini wewe tazama Yesu, tembea na Yesu. Yesu akisema geuka, unageuka. Yesu akisema kaa, unakaa. Wao wakikwambia simama, wewe unasema. Yesu amekwambia tembea, wewe unatembea. Wao wakikwambia kaa, Yesu amekwambia ruka, wewe unaruka. Hautasikiliza maneno yao, kwa sababu maneno yao yana mwisho, lakini ya Yesu hayana mwisho. Wao wataongea, wataongea, watachoka, watakwenda kulala, lakini Yesu ataongea. Utakuwa naye asubuhi, utakuwa naye mchana, utakuwa naye jioni, utakuwa naye usiku. Hawezi kukuacha. Achana na maneno ya wanadamu kuongea, acha waongee. Haleluya. Kwani wanalipia vati? Wana TIN number? Kwa nini asiongee?
Mwacha aongee. Bwana asifiwe. Ila akiongea, wewe tafuta neno la Bwana, tembea nalo. Haleluya. Haleluya. Asikupe pressure. Unakosa usingizi kwa sababu ya watu wanasema. Unakosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenyewe anayekusema hana PO box, hana songesha, hana tafadhali nipigie, haeleweki, anakunyima usingizi. Songa mbele kwa jina la Yesu. Acha wainue habari mbaya, wewe inua habari njema ya Yesu. Tembea nayo kwenye maisha yako. Wakisema watoto wako watasoma, sema watoto wangu watasoma, kwa sababu Jehova yuko ambaye atawafadhili, atasoma na watawaona wakisoma. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo isifike mahali unaishi kwa kusikiliza wanasema nini. Isifike mahali unaishi kwa kuangalia watu wanafanya nini dhidi yako. Wakifanya usisikilize. Angalia Yesu anasemaje. Fanya cha Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini nataka niongee mambo matatu. Nataka niongee mambo matatu. Jambo la kwanza, Yesu akamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Nataka nikwambie mwana K.K.A.M ulioko hapa, Madam K.K.A.M mnamtaja Yesu na Madam K.K.A.M mnamwabudu Yesu, usiogope hata ijapoinuka vita, yuko Jehova ambaye atawapigania. Anakuambia leo usiogope, hata ukataliwe na daga nzima, yuko Yesu anakuambia mwanangu, usiogope, songa mbele, tembea kifua mbele. Haleluya, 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 haleluya. Akamwambia Yairo, usiogope. Bwana asifiwe. Baba zangu wachungaji, usiogope. Hata kama mazingira ni magumu, anakuambia usiogope. Bwana asifiwe. Unaweza ukaenda kwenye parish ina watu 10, baba anakuambia usiogope. Hao 10 ananyanyua watu, anajaza watu, anainua wengine na wengine na wengine. Walijua unaishi hapo, wanashangaa hiyo parish mpaka wanatamani wakwambie mbona uweke ibada tatu, kwa sababu una tena jengo la kuaccommodate hawa watu wote, kwa sababu Bwana amewajaza. Lakini ukiingiza uoga, Bwana anatulia. Akitulia utabaki kwenye manunguniko. Lakini ukivaa ujasiri na kazi ya Bwana na ukamtazama yeye, waliosema tumwache ana watu watakuja kukuuliza umefanyaje watu wakaja, umesemaje, umefanyaje kanisa lijae? Lakini ni Bwana amesema usiogope. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, tujaposikia, tujapoona, tujapotembea katikati ya dhiki aina yoyote, usiogope. Yuko Yesu ambaye atakushika mkono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, Yesu akamwambia amini tu. Bwana asifiwe. Imani yako iko wapi? Weka imani yako kwa Yesu. Amini Yesu. Leo shida tunaopata kanisa, watu hawamwamini Yesu, watu wanaamini wachungaji, watu wanaamini manabii, watu wanaamini mitume, wanaamini watu, wamekataa kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameamini dini zao wakamwacha Yesu, na ndio maana kuna mahali unapita hauoni kusaidiwa, hauoni kuvushwa, kwa sababu umetoa imani yako kwa Yesu. Mtu wa K.K.A.M ulioko mahali hapa siku ya leo, nyanyua kiwango chako cha imani, weka kwa Yesu, ukiamini ya kwamba Yesu atakusaidia, Yesu atakuinua, Yesu atakupigania. Amini tu ya kwamba wanasema mabaya juu yako, amini hayo mabaya kwa jina la Yesu hayatakupata. Amini hayo mabaya waliotamka na hiyo mauti waliokutamkia haitakupata kwa jina la Yesu, kwa sababu yuko Yesu yeye aliyeshinda kifo na mauti, aliyefufua Lazaro, yuko Yesu aliyeponya. Ukiamini ndani yako, magonjwa yataondoka, mateso yataondoka, mauti itaondoka kwa sababu ya imani. Haleluya, haleluya. Imani ya kwako iko wapi? Utakapoamini ukamwamini Yesu, utavushwa mahali umekwama, utainuliwa mahali umeshindwa kuinuka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu ninalotaka tulizungumzie, jambo la tatu, Biblia inasema walakini hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Bwana asifiwe. Hakumruhusu mtu afuatane naye. Kwenye maisha yako, katika mambo unayoyafanya, unafuatana na nani? Ni nani unayemsikiliza? Ni nani unayemwomba ushauri kwa kila unachofanya? Yesu alikuwa na mitume 12, lakini katikati yao anakwenda kwenye tukio zito, anakwenda na watatu, anawaacha 9, na walikuwa ni wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sio kila mtu anayekuchekea anaweza kukuvusha. Sio kila mtu uliyeko naye anaweza kukusaidia. Chagua mtu ambaye una uhakika huyu anaweza kutembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alipomwangalia Petro, Petro alikuwa jasiri, haogopi. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu anatembea kwenye maji, naye anamwambia nije, ambia njoo, anatembea jasiri. Lakini ngoja nikwambie, kuna mtu ukimshirikisha jambo lako, Bwana Yesu asifiwe, ukamwambia unataka kufuga kuku, haoni kuku kabla ya kukushauri, anaona kuku waliokufa. Kwa hiyo anaanza kukuelezea habari ya vifo vya kuku. Bwana asifiwe. Kuna mtu ukitembea naye ukamweleza jambo lako, haoni unainuka, anaona ukianguka. Kwa hiyo ushauri wake ni kukupeleka kwenye anguko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hili linatuhusu sana baba zangu wachungaji. Kwenye huduma Bwana aliyokupa, ni nani unatembea naye? Na huyo unayetembea naye, una uhakika anaweza kukuvusha? Una uhakika anaweza kukupeleka mahali? Bwana Yesu asifiwe. Au ni mtu ambaye ukimwambia habari ya kujenga kanisa, haoni kanisa, anaona kwamba hauwezi. Anakuambia wako waliopita wameshindwa, wewe utaweza. Huyo hawezi kwenda naye. Lakini kuna yule ambaye liwezekane lisiwezekane, yeye anakuambia tunapita hapa. Huyo ndio wa kutembea naye. Huyo ambaye ukiwa na jambo lako hakuwezi kukuambia linashindikana, hata kama anajua haliwezekane, hata kutia moyo, hata kuambia songa mbele, hili linawezekana, hili litawezekana, kwa hili tutavuka, kwa hili tutasonga mbele. Hao ndio tafuta. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutembea na, au kuishi na watu wa kawaida, watu ambao maisha yao ni kawaida. Wako watu ambao wanaona vitu vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na watu ambao wanaona vitu vinavyoinuka, wanaona vitu vinavyojengeka, wanaona vitu vinavyoimarika, sio wale ambao ukiongea naye anaona mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa lazima tuwe na ujasiri wa kulisimamisha kanisa la Bwana. Tusiwe ni watu waoga, tusiwe ni watu wa kukata tamaa. Hata kama tuko 10, hata kama tuko 30, tuwe na ujasiri ya kwamba kwa wachache huwa kwetu yuko Yesu ndani yetu. Hili tunalotaka lazima litafanikiwa kwa jina la Yesu. Nenda na ujasiri ukiwa unajua kwa ile Bwana atatuwezesha, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa ni mtu wa kuogopa, ukiwa ni mtu wa kukata tamaa, hamna kitu unaweza kufanya. Na ndio maana Yesu alitafuta majasiri. Alimtafuta Petro jasiri, akaenda na Yakobo mzee wa imani, akaenda na Yohana mzee wa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kila kitu kimekamilika. Akipelekwa na Petro namna hii, Yohana anakuja, Yakobo anakuja na imani iliyosimama, lakini Yohana anaachilia neno ambalo linaweza kusonga mbele. Na ndio maana kila mahali Yesu alikuwa akienda, alikuwa hawezi kumwacha Yohana wala Petro, kwa sababu ni watu ambao walikuwa na ujasiri wa kuendelea kumtia moyo ili aweze kuvuka. Hata kwako wewe, tafuta watu ambao watakutia moyo, watakujenga, watakuimarisha, watu ambao watakuambia hili linawezekana, hauwezi kushindwa, songa mbele. Hao ndio watu tunaowataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio mtu unamwambia unataka kufungua duka, anaona wezi wanavunja duka. Utasikia, oh, unafunguaje duka wakati wezi mtaa huu watakuja wataiba yote, utapata hasara. Huyo hafai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafuta jasiri ambaye atakwambia fungua duka hapa, tafuta na mlinzi weka, hata hiyo faida itakayopatikana italipa mlinzi na utapata faida, utasonga mbele. Hao ndio majasiri tunaowataka. Tafuta mtu ambaye ukiwa naye ndani ya kanisa anakuambia kwenye kanisa hili linawezekana. Hata wachungaji wakiona iendi, lakini kuna watu ambao wamebeba ujasiri, wanaona kanisa linajengwa, wanaona vyombo vinanunuliwa, wanaona kwaya ikisafiri, wanaona kwaya ikirekodi, wanaona watumishi wakihubiri. Tafuta wajasiri ambao wanasema hata kama tuna hali ngumu, lakini la Mungu lazima liende hata kwa gharama. Haleluya, haleluya. Ukitembea na mtu ambaye hana habari njema na maisha yako, hauwezi kutoboa, hauwezi kufika ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe maisha yako hayataendeshwa na habari mbaya. Hata waongee habari mbaya, wewe usiangalie habari zao. Hata waseme mabaya, wewe usiangalie mabaya. Angalia Yesu anasemaje. Hicho anachosema Yesu ndicho kitakachokufikisha ng'ambo. Hicho anachosema Yesu ndicho kitakachokuimarisha. Hicho anachosema Yesu ndicho kitakachokuinua. Yule mkuu wa sinagogi anaambiwa mtoto wako amekufa, hahangaiki na wao, anahangaika na Yesu. Yesu anasema na yeye, anamsikiliza Yesu. Akiambiwa usiogope, anasema siogope. Akiambiwa amini, anasema nakuamini wewe. Yesu anamwambia twende, wanakwenda hata kama amekufa, lakini Yesu amemwambia usiogope, amini, atainuka. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa unaishi kwenye mazingira magumu. Kuna mahali maisha yako yameharibika kabisa, kuna mahali vitu vyote vimekufa, lakini leo nataka nikwambie, amini Yesu tu, wala usiogope. Yesu atawapa mshangao waliosema utainuka tena, waliosema hautakaa tena, we mtu wa maana. Yesu atawapa mshangao mkuu, kwa sababu atawashangaza kama ambavyo leo wanandaga walivyoishangaza Ndaga, wakaishangaza jimbo lote la Mbeya kwa jinsi ya ujasiri wa kwao, wakatembea kikakamavu. Walikuwa watu 9, lakini leo wameonekana zaidi ya watu 100 na ngapi huko wanatembea barabarani, kwa sababu Yesu alisema usiogope, amini tu. Na nyinyi mlipoamini mkavaa ujasiri, mlikuwa 9 kaenda 40, mpaka mwakani mtakuwa 200 kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ujasiri wako na imani yako kwa Bwana na watu ulioko nao watakusaidia kusonga mbele, watakusaidia kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Haleluya, haleluya. Nyanyua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako na nimetambua ziko habari mbaya zilizoachiliwa kwenye maisha yangu kwa vinywa vya wachawi, kwa vinywa vya waganga, kwa vinywa vya marafiki. Habari mbaya ikaharibu maisha yangu. Siku ya leo ninaachilia damu Ya Yesu, ninafuta habari mbaya ya mauti iliyoachiliwa kwenye maisha yangu. Habari mbaya ya magonjwa ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, nisaidie kuondoa kila habari mbaya inayotesa uzao wangu, inayotesa huduma yangu na maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, futa kila habari mbaya, kataa kila habari mbaya iliyoachiliwa kwenye maisha yako. Lakini habari zingine zimeachiliwa kwa siri na ziko zingine zimeachiliwa kwa uwazi. Iruhusu damu ya Yesu, iruhusu damu ya Yesu. Kataa hizo habari leo. Kila roho ya mauti iliyoachiliwa kwa maneno ya watu leo ifute kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Habari mbaya waliotamkiwa watoto wako leo ikatae kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo habari mbaya waliotamka kwenye huduma yako ya kwamba hiyo huduma itakufa, hiyo huduma haitainuka, ifute leo. Peleka damu ya Yesu, hizo habari zao zikafutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa hizo habari, kataa hizo habari, kataa leo, zifute, futa kila habari mbaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Iko neema ya damu ya Yesu, ukiachilia hakuna habari itakayosimama. Ukiachilia hiyo damu ya Yesu hakuna habari itakayosimama kwenye maisha yako. Karabasete roboshata leketete iwo santarabaseke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Iko neema, usinyamaze, ikatae. Iko neema, fungua kinywa, futa hizo habari yamkini kwenye ndoa yako. Iko habari mbaya iliyopenyezwa, ifute, ifute. Kwenye uchumi wako iko habari mbaya iliyofutwa kwa jina la Yesu. Ziko habari mbaya zilizoachiliwa kwa ajili ya K.K.A.M Tanzania nzima, zikatae hizo habari mbaya ya K.K.A.M kuitwa waasi, leo zifute. Ya K.K.A.M kuitwa waharibifu, leo zifute. Habari mbaya walizotamka habari ya kanisa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kataa hizo habari walizotamkia kanisa, habari za waasi leo ifute kwa jina la Yesu. Rabasete rebo santa rabasaka korebo seke rebo santa reketete rabasaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kila habari mbaya iliyoachiliwa kwenye maisha ya kanisa, kwenye maisha ya watu wako, leo tunaachilia hiyo damu ya Yesu, hizo habari zikafutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuzimu sikia, mapepo sikia, wachawi sikia, tunaachilia hiyo damu ya Yesu ikaharibu, ikateketeze hizo habari mbaya leo zikatae kwa jina la Yesu. Haya magonjwa uliyotamkiwa leo kataa kwa jina la Yesu. Kila chochote cha ubaya kilichotamkwa leo kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Habari mbaya zilizoachiliwa kwenye maisha yako leo ikatae, leo ikatae kwa jina la Yesu. Wamekutamkia ya kwamba ni tasa, wamekutamkia ya kwamba mauti itakuwa kwako, leo futa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, hizo habari zote zikafutike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, tunavaa mamlaka sawa sawa na kile kitabu cha Mathayo 16:19 ya kwamba tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote tutakalofunga hapa duniani linafungwa na mbinguni, na lolote tutakalofungua hapa duniani linafunguliwa na mbinguni. Kwa mamlaka hayo tunazungumza na ardhi ya NDAGA kwa Jina la Yesu. Wewe ardhi ya Ndaga, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana ya kwamba kuanzia leo K.K.A.M inaitambulisha kwako wewe ardhi, ukaikubali kanisa la K.K.A.M, ukaruhusu maongezeko ya kiroho, maongezeko ya kiuchumi. Ewe ardhi, kila maneno uliotamkiwa ya kuitapika kanisa la K.K.A.M, leo tunaachilia damu ya Yesu, tunakutambulisha parish ya Ndaga hapa Ndaga. Ewe ardhi, tambua hilo, pokea hilo kwa jina la Yesu. Anga la Ndaga, sikia neno la Bwana ya kwamba leo tunaitambulisha kanisa la K.K.A.M, parish ya Ndaga, uipokee na wewe anga, ukaruhusu mafunuo, maono yakapenye na maombi ya wana K.K.A.M hapa Ndaga yasizuiliwe kwa jina la Yesu. Kila yeyote atakayesimama kwenye anga la Ndaga kupigana na K.K.A.M apigwe kwa jina la Yesu. Atakayesimama kwenye ardhi ya Ndaga kupambana na K.K.A.M ya Ndaga apigwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe ardhi, wewe ardhi, kuanzia leo kubali maongezeko ya Ndaga na watu wote wakaone K.K.A.M kwamba ndipo makimbilio kwa ajili ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya askofu uliyempa kusimamia dayosisi yetu ili kuisimamisha kusudi lako. Tunajua ziko habari mbaya zinazotengenezwa kwa siri na kwa wazi. Leo tunasimama kama wana K.K.A.M tuliye chini ya askofu, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta habari mbaya zinazotengenezwa kwa ajili yake, tunafuta matukio mabaya yanayotengenezwa kwa ajili yake, kwa jina la Yesu tunamfunika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kupitia madhabahu hii ya Ndaga tunaomba achilia mafunuo kwa askofu, achilia maono kwa jina la Yesu, na macho yake ya ndani yatiwe nuru, akaone yale ambayo unataka aone kwa habari ya K.K.A.M, kwa habari ya taifa, kwa habari ya ulimwengu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, tukubali kama wanao tukutumikie kwenye ardhi ya Ndaga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaomba hii madhabahu ya K.K.A.M ikaponye vipofu, ikafungue viwete, vipofu, wagonjwa, kila ugonjwa kwenye madhabahu hii wakapone kwa jina la Yesu. Na kila yeyote atakayesimama kinyume na hii madhabahu kwa jina la Yesu tunamteketeza kwa moto wa damu ya Yesu, tunamteketeza kwa moto wa damu ya Yesu. Yesu, tunaomba tupe maongezeko, tupe maongezeko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga makofi, shangilia Bwana.
Katika jina la Yesu. Makofi mengi kwa Bwana. Makofi mengi kwa Bwana kwa ujumbe ambao ameachilia mchana huu mahali hapa, ukapate kibali machoni pake kama neno linavyosema, na sisi tukapate kuona utukufu wa Mungu akijibu katikati ya ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo. Makofi mengi kwa Bwana. Makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba Askofu, asante kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameachilia ujumbe wake mchana huu, na sisi tunaupokea, na sisi tunamrudishia sifa na heshima Mungu aliyemtuma kuachilia ujumbe huu Mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, tukimshukuru sana mtumishi wa Mungu aliyepitia kinywa chake kwa ajili ya kuteremsha neno hili mahali hapa. Baba Askofu, hatua inayofuata nikiomba kwaya kutoka Mlowe tupatie wimbo tukiweka maandalizi yetu kwa ajili ya changizo ndogo. Nikaribishe kwaya ya Nuru kutoka Mlowe tupatie wimbo wakati tunaweka mambo sawa. Naomba kwaya ya Nuru piteni hapa. Kuna wimbo mzuri sana hamjaimba, tunaokaribisha muimbe sasa. Naomba viongozi wa parishi hii ya Ndaga mlete meza hapa wakati tunaandaa changizo, na wale ambao mmeandaa kwa ajili ya kukusanya na kuandika fedha zitakazokuwa zinakusanywa, wakati huo wanapita hapa mbele. Wanapoimba hapa mnapita hapa mbele kwa ajili ya kurekodi kiasi cha fedha ambazo watu wa Mungu watakuwa wanachangia. Tito uko wapi? Tito uko wapi? Basi uchangamke na wale mlioandaa mpite hapa mbele na meza na viti mkae. Karibuni. Na baada ya kuweka halmashauri ya ushirika mkae sawa. Watakapomaliza hapa mtapanda hapa jukwani halmashauri ya ushirika. Karibuni.
Asante sana kwaya ya Nuru, makofi mengi kwao. Karibu Risala, tunakimbiza na muda saa hizi saa 9. Karibu Risala. Risala moja. Risala. Risala, kama risala haipo basi tufunge ibada. Ndaga jamani, fanyeni haraka, muda umekwenda, saa hizi saa 9. Mchungaji ita halmashauri ya usharika. Hapana, muda umekwenda. Hapa kakae sasa mwingine tena. Muda umekwenda. Vinginevyo tuachie harambee tuendelee mbele. Hii saa 9 saa hizi. Halmashauri ya usharika pandeni hapa juu.
Sogea.
Mama Amina, mbona upande? Haumo. Tunaomba tusikie risala yenu sasa.
Saidia maiki.
Hata tungewapatia saa nzima kama mkujiandaa, yani toka Januari mpaka leo hii hamjajiandaa. Mama ene, mbona umenuna? Ha? Mama Chambua, mkikaa na Chambua huwa hela hazitoki. Hebu njoo mbadilishane. Ehe, sawa sawa. Haya, Wakristo wa Ndaga pandeni juu. Si ndio umetualika jamani? Eh. Haya, kamati ya kuhesabu Mwankenja, Peter Chaula, Jeni Mahenge. Jeni Mahenge iko wapi? Katibu wa Iwambi Kiusa. Kumbe mlistarehe. Nyie wanne mnatuhesabia fedha leo na zijae. Na bahati nzuri wote mnahesabu fedha leo ni Wakinga, kwa hiyo zijae zienee. Peter Chaula umefika?
Ndio nimefika.
Kaeni hapo. Vingine vile pale, chukueni vile vya askofu, askofu hakai tena.
Ngoja waongeze vitu kutoka chini.
Chukua hivi hivi. Ehe.
Wache mzee, watatafuta wenyewe. Wache tu.
Haya, tusikie risala.
Asante Baba Askofu. Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, Parish ya Ndaga. Ni utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wachungaji wote na wainjilisti wote, wageni maalum wote, ndugu wageni waalikwa pamoja na washarika wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shukrani ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote. Awali ya yote tunamshukuru sana Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa kibali cha kuwepo katika ibada hii.
MC iko wapi?
Pia tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali ombi letu la kuja hapa kwetu.
Uje na wapambe wako. Ah, walete hapo, wakae hapo.
Historia fupi ya Parish ya Ndaga. Ndugu mgeni rasmi, parish yetu ilianza tarehe 7 mwezi wa 6 tukiwa na waumini 7. Tunamshukuru Mungu ameendelea kutuongezea hadi kufikia waumini 48 pamoja na watoto
Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kutoka 7 mpaka 40 na ngapi?
8.
48. Mtafika 100 tu, muda sio mrefu.
Amina.
Ehe.
Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2022 na 2023 tulifanya harambee na kupata kiasi cha shilingi milioni 14. Kutokana na hali ya kanisa letu kuwa changa fedha kiasi, tukanunulia vyombo na vya kuabudia, na milioni 12 tulinunua eneo na vifaa vya ujenzi na hema. Na sasa washiriki tumeweza kuchanga kiasi cha shilingi milioni 4,200,000 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la kisasa.
Milioni ngapi tena rudia?
Milioni 4,200,000.
Milioni 4,200,000.
Ndio.
Nilipokuja nisema mchange mpaka ngapi?
6.
6. Aha, ngoja tusikilize mpaka mwisho.
Mpango mkakati wetu, ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote tumemwona Mungu sio kwa akili zetu wala kwa uwezo wetu. Mwaka huu tumeona tuanze na ujenzi wa kanisa la kisasa kwa gharama za kuanzia msingi ni milioni 25, na tayari washirika wetu wamechanga kiasi cha shilingi milioni 4,200,000.